Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Tuambie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kwamba ipo na inakuja, na siku hiyo waja watalipwa kwa yale waliyotenda. Mtu aliyetenda mema basi atalipwa kwa yale mema yake, na yule aliyeenda kinyume basi fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu kumlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake kwa kushindwa kutekeleza maelekezo na maamrisho ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo mtu akiamini haya basi falyukrim jarahu, na inabasi dampasa mtu huyo kumkirimu jirani yake. Kwa hakika sote sisi tuna majirani, na Uislamu swala la jirani na ujirani mwema ni swala ambalo limelikazia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyokuwa ikihimizwa, ikipewa maagizo na Jibril kuhusu wafanyia wema majirani, alikuwa anahofia huenda itafika siku saiwarithuhu, huenda itafika siku Jibril atamletea wahi amwambie, bwana, katika watu wanaostahili kurithi jirani naye yumo. Mtume salama alikuwa anaogopa sana inaweza ikafika siku hiyo, kwa vile alivyokuwa yakisisitiziwa na kukotezwa kwamba kuangalia na kuwafanyia wema majirani. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo la kujenga mjitamaa na jamii iliyokuwa nzuri, na vile vile ni katika mahasini ya al-Islam, yale mambo mazuri kabisa na bora kabisa Uislamu, kuhimiza kuwafanyia wema majirani. Na majirani wamegawanyika majirani. Kuna majirani ambao sio Waislamu, kwamba jirani sio Muislamu, na vile vile kuna jirani kwamba sio Muislamu alafu ndugu yako. Hivyo hivyo kuna jirani Muislamu alafu kuna jirani Muislamu alafu ndugu yako, kwa maana ndugu yako wa damu. Takriban ni vigawanyo vinne vya majirani hapo hapa. Na hivyo hivyo kuna zile ukaribu majirani, kuna jirani wa karibu ama milango yenu imekaribiana kati ya nyumba yako wewe na nyumba yake karibu, na kuna jirani ambaye kati ya nyumba yako wewe na nyumba yake labda yeye yuko nyumba ya 40. Kwa hiyo wote hawa ina maana yule wa mwanzo al-aqrabu fal-aqrabu, wa karibu zaidi ndo ambaye anafanywa haki zaidi kuliko yule aliyokuwa jirani wa mbali, cha kwamba wote wanaingia katika neno jirani. Kwa mfano mtu ambaye labda katika nyumba zetu hizi tumepanga nyumba moja, ima kwa kila mtu na chumba chake na mlango wake huu na mlango wake, basi yule aliyekuwa yule mlango unamtazamana naye kwanza, yule anakuwa ni wa kwanza zaidi kuliko huyu wa pembeni, kisha atafuatia wa pembeni, kisha ala aqrabu fala aqrabu. Hivyo hivyo yule jirani ambaye wewe ni Muislamu mwenzio, kisha ni ndugu yako kwa damu, basi jirani huyu yeye anapata kwamba ule aulawia, anapata ule mwanzo mwanzo kabisa kutokana kwamba ndugu yako Muislamu. Kisha si hivyo tu, cha udugu huu mkubwa kabisa wa Uislamu, kisha ndugu yako kwa damu labda ni kaka yako, kila mtu na familia yake na nyumba yake katika mtaa, labda mtoto ami yako au ami yako mwenyewe na kadha, au mjomba wako, huyu anakuwa karibu zaidi. Na mwisho kabisa anakuwa yule jirani ambaye sio Muislamu. Anaweza akaja kuwa jirani sio Muislamu alafu ndugu yako ambaye hajaritadi, bali asili toka huko alikuwa ni kafir, na wewe ulikuwa Muislamu, labda Muislamu ima alisilimu wazee wako au wewe mwenyewe na kadha. Kwa hiyo huyu jirani ambaye yeye sio Muislamu, kwa hiyo huyu anakuwa katika kipaumbele, anakuwa kipaumbele cha mwisho, lakini naye vile vile anakusanywa katika daira ya kwa majirani, kuwafanyia wema majirani. Sasa ndugu zangu, kila mmoja ajiangalie nafsi yake, ni namna gani anavyoishi na majirani zake nyumbani kwake, ni namna gani anavyoishi na majirani zake katika sehemu yake ya kazi.
Tuna ujirani hiyo frame, kwamba kuna frame yako, frame ya jirani yako na kadha, mnaishi vipi? Kikubwa kwamba wewe usifanye kero na maudhi kwa jirani yako, kero ya aina yoyote. Leo utakuta migogoro ya viwanja maeneo ya pembeni huko, jirani kwa jirani, unakuta migogoro, mtu kapenyeza kapitisha bomba la maji, ima maji machafu au maji tu ya kawaida, kayamwagia katika ua wa jirani yake, ambayo haya yote ni mambo ya muharram, ni mambo ya idhau, ukera. Kumkera tena, unayemkera ni mtu ambaye anatakiwa umfanyie haki, ni jirani yako. Mtu mwingine vile viroba vya matakataka yeye anapeleka katika dirisha la jirani yake, baada ya kuweka katika dirisha lake mwenyewe anaweka dirisha la jirani yake, hakadha. Kwa hiyo tujiepushe na hizi kero na kuwaudhi majirani zetu, tuishi vyema na tuwe wanajamii tuliokuwa wazuri ambao tunafuata mafundisho ya dini yetu na tukitaraji kulipwa na Allah tabaraka wa taala. Hivyo hivyo, kwa sababu hili jambo ni jambo la kijamii, hali inakwenda inaongezeka. Leo hii tunapopanda madaladala mathalan, umekaa katika siti, je, yule jirani yako pale ana amani? Au wewe jinsi ulivyokaa wewe pale ndio umekuwa umetawala ile siti yako wewe na siti ya mwenzio, wala uchungi juu ya ile heshima na haki za yule mwenzio. Kwa hiyo haya tuyaangalie. Hivyo hivyo tunapokaa katika safu humu, tumekaa katika safu tunaswali, tukuja misikitini tunaswali. Je, unapokaa katika safu wewe, huyu mwenzio alosimama hapa amesimama simama vipi? Je, yuko katika raha au wewe unamsonga songa na mikono yako na vipepsi? Sasa wewe unachoangalia tu bwana kwamba mimi niwe vile vile, atadilu i'tidalan kamila, nisimame itidali yenyewe kabisa. Sasa ukifanya hivi, sisi majirani zako wanyonge tutasimama vipi hapa katika swala mbele ya Mola wako? Haya nayo ni kuvunja haki za jirani, tunayaona katika safu. Sasa tujirekebishe, kila mmoja anajijua mwenyewe nafsi yake, bali insana ala nafsihi basira. Mimi najijua, wewe unajijua. Tuangalie, je, tunaokaa nao katika swala, katika majlisi zetu tunazokaa zile za kawaida, je, atupeleki kero na adha kwa watu wengine? Kama tukiona atupeleki kero, khair wal baraka. Kama tunapeleka kero, tujirekebishe, kwa sababu maneno kama haya ni mazuri, ni maneno ya jumla, kwamba jamani, tujirekebishe, tuishi vyema na majirani zetu kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya dini yetu. Inatosha kwa leo. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahabati wasallam.